Leo ngumu.
Sogea hapa Vitinha bwana.
Na useme matokeo.
Eh?
Ngoma leo ngumu.
Ni Kitinya au Vitinha?
Eh?
Matokeo kwanza.
Matokeo si waandishi walikuwepo?
Man of the match.
Eh bwana Brave, huyu Kitinya Kitinya.
Magoli mawili. Eh?
Ah, katikati pagumu leo.
Eh.
Ila Shua Boy na Ajibu. Nani mwingine leo katikati pale?
Hatari.
Laumugia.
Lalau, eh.
Mugia. Kuna mtu anaitwa Zaidi.
Nikimpress huyu inawekwa nyuma huko. Ya zaidi kwa namba 10 pale.
Kuna Zaidi.
Nikipress huko narudi huko. Nikaona ujinga ule. Naomba sabu. Unaniua.
Mawimbi magumu leo.
Nimegusa mpira mara mbili leo kwa mara ya kwanza rafiki yangu.
Eh.
Bwana, tuba tunamshukuru.
Bwana
Bwana engineer. Piga maneno kidogo, viongozi kwa nakusubiri kidogo. Tukapiga maneno.
mi bwana, kwanza ni kushukuru Ali, timu yako ya mtaani. Leo nimekuja kushiriki hapa Sinza Stars. Hii timu bana, kuna mwanangu mmoja akacheza hapa muda mrefu sana. Alafu baadaye akaja kuwa kama mdhamini, akawa na support team. Sasa hivi ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tuchukue fursa hii pia kumwombea ndugu yetu Sele. Lakini pia jambo la pili, nimefurahi kuja kushiriki na wanamichezo wenzangu. Bahati nzuri sasa hivi ligi zimesimama, kwa wachezaji wengi wako kwenye mapumziko, lakini wanafanya mazoezi wakiwa kwenye timu zao na wengine wakiwa nyumbani. Lakini pia napata nafasi ya kucheza na wachezaji wakubwa katika tasnia ya football, kina Shua Boy, kina Zaid, wachezaji ambao wamecheza kwenye level ya juu kabisa, lakini muda kama huu wanashiriki na wenzao kwenye mazoezi ya mitaani. Kwa hiyo ni faraja kubwa, lakini pia wanahabari na nyewe pia mnashiriki kwa sababu haya ndio maisha yenu ya sports kila siku. Nawashukuru sana. Ukiachilia mbali zile timu kubwa ambazo mnasupport, lakini wote mko connected na football kwenye root wanasema, kwenye mizizi. Na maeneo kama haya ndio unaweza kupata ile ladha ya mpira yenyewe na support ya ukweli kutoka kwenye vilabu vyetu vya mitaani. Na sisi kama viongozi tunatakiwa pia tushiriki, ndio community yetu ya football. Kwa hiyo nawashukuru sana wanahabari ambao pia mko hapa, na nitakuwa pia na support kidogo kwenye timu ya Sinza Stars ambayo hapa ndio maskani kwake. Kuna support ambayo nitaitoa, nafikiri hiyo moja kwa moja nitawapa wenyewe kwa ajili ya kuhamasisha. Najua wako watu ambao wanabeba gharama za mipira yetu ya mitaani bila kuwa na sponsorship, na wakati mwingine wanatoa pesa zao za mfukoni kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo na sisi pia tuna haja kusupport. Msaada wangu mkubwa utakuwa ni jinsi gani nitawasupport kwenye vifaa vya kufanyia mazoezi, mipira, jezi na vitu vingine. Lakini pia kuona jinsi gani hata uwanja kidogo tunaweza tukausupport kwenye marekebisho kidogo. Hayo ni machache, lakini nawashukuru sana. Leo nimeweka chuma mbili hapa hali. Chuma mbili.
Za uhakika.
Lakini hilo swali hata hujaulizwa, waandishi wanatoa shukrani tu.
Na moja mheshimiwa. Na moja liko la tatu niko naondoke na mpira hapa. Saba nasema kidogo referee makini. Na nimependa hapa leo referee amechezesha ni mtoto wa miaka 16. Na anaweza control temper ya Premier League players na national team players.
Huyo hapo, huyo.
Njoo.
Dogo amana kabisa.
Miaka 16, eh? Miaka 16, na katika hali ya kawaida amechezesha mpira huu bila kuwa na full support ya linesman wote wawili, na ameweza control mpira vizuri. Ile ya kwangu ile kwa referee mwingine ile asingeweka offside ile. Sema wewe unaonekana unafuata sana maelekezo ya sheria 17 za mpira. Na kupongeza, ilikuwa clear offside na hukuwa una support ya linesman. Kwa hiyo maana yake umetumia knowledge na positioning, kwa sababu usingeiona, ungekuwa uko katikati na mimi niko mbali, usingeweza kujua ule mstari ukoje. Umefanya maamuzi sahihi na kipaji kikubwa unacho. Nafikiri ni njia sahihi kuweza kuona jinsi gani tuna motivate vijana kama hawa pia wakafika kwenye malengo, kwa sababu hachezeshi tu kwa sababu anataka kuchezesha, ni kitu ambacho inaonekana na talent nacho. Na decision ni kitu kikubwa sana. Unajua referee ni hakimu kwenye mpira, judgment yake ndio inayosimama, na ile sense of right and wrong, kuwa na taaluma ya kutambua hili ni jambo ni kosa na hili sio kosa, ni karama ambayo Mungu anaweza kukupa. Kwa hivyo unapoweza kuamua kwamba hii ni foul, hii sio foul, hapa twende, hapa simamisha mpira ni foul, ni uwezo wa kujudge na kuwa na ile wanaita sense of right and wrong ambayo wewe unayo. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kwenda sasa kujisomea, kupata taaluma, ukatuwakilisha. Na kwa bahati mbaya hatujawa na waamuzi wengi sana Tanzania, nchi ya watu milioni 65 wanaenda kuchezesha mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna gap hapo kwenye hilo eneo. Waamuzi tunao, wanafanya vizuri, lakini hawajafika kwenye viwango vya kimataifa. Wako ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Tumeona, nilikuwa juzi Morocco kule, nimeona marefari wetu wamechezesha under 17 AFCON.
Walikuwepo kule kina Arajiga.
Bado AFCON tu wakubwa.
Kwa bahati mbaya Arajiga amechezesha vizuri sana kule. Amechezesha mechi kubwa mpaka hatua ya robo finali. Zilipopita, nafikiri watu wengi hawalijui, zilipopita timu zetu kwenda hatua ya nusu finali, wale watu ambao wanahusika na hizo timu wote wakainguliwa.
Marefari wanatoka kwenye hizo nchi.
Marefari wanaotoka katika hizo nchi nne wote wakainguliwa. Kwa hiyo hakutakuwa kuna refari ambaye anachezesha AFCON.
Kwa hiyo kwa upande mwingine hapo Arajiga alimind tumefuzu.
Kwa hiyo Arajiga amerudishwa. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi atakuwa amefurahi. Sawa, lakini waliondolewa wale wote ambao timu zao zilikuwa zimeshafika kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo wako marefari ambao pia wanafanya vizuri, tuwapongeze. Lakini this is the new generation, si ndivyo? Tunahitaji kuwapa support.
Basi bana.
Na Ali, hili jambo mimi nakuomba tumchukue kijana, mawasiliano yake apelekwe kwenye hatua inayofuata.
Asante, asante, asante.
Atambulishwe kwenye taasisi kama hizo, si ndivyo bwana, zinazohusiana na waamuzi ili tuweze kumsaidia. Sawa. Yuko form 3 anasoma Mashujaa Sinza. Kwa hiyo pia taaluma anayo. Tunahitaji watu ambao wanaweza communicate, jifunze Kifaransa, Kiingereza, si ndivyo?
Mimi napenda kumpa nani kidogo.
Sawa.
Motisha kidogo. Zawadi.
Ndo wangu. Yaani wewe ni refu mkubwa. Mimi naitwa Baba Rabiat, tunakupenda.
Pokea.
Yaani umefanya vizuri yani. Umeona goli la injinia?
Pokea kabisa, pokea kabisa.
Pokea hii hapa.
Mimi nawashukuru jamani.